Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Amemteua ndugu Saidi Othman Yakubu kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Yakubu alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utumishi, Sanaa na Michezo. Pia amemteua ndugu Gerson Msigwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Msigwa alikuwa mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali, nafasi iliyoachwa wazi ya mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali itatangazwa baadaye. Kwa upande wa makatibu tawala mkoa, ametengua uteuzi wa ndugu Abdalla Mohamedi Malela, katibu tawala mkoa wa Mtwara. Badala yake amemteua Bi Bahati Ibrahim Geuzie kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huu, Bi Bahati alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Pia amemteua ndugu Mohamed Jumanne Gombati kuwa katibu tawala mkoa wa Geita. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Gombati alikuwa mkurugenzi msaidizi sehemu ya maafisa waandamizi katika ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwa wakuu wa taasisi amemteua Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Aidha, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TANESCO Bwana Omar Issa ataendelea na majukumu mengine aliyopangiwa katika ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Amemteua ndugu Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Anachukua nafasi ya mhandisi Peter R. Ulanga ambaye atapangiwa kazi nyingine. Pia Rais Samia amemteua mhandisi Gissima Nyamo Hanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Na kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyamo Hanga aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Amemteua Dr. Erasmus Fabian Kipesha kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Na kabla ya uteuzi huo, Dr. Kipesha alikuwa mkurugenzi wa huduma za taasisi TEA. Kwa upande wa wakuu wa wilaya, Rais Samia ametengua uteuzi wa ndugu Hanafi Msabaha, mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini, na badala yake amemteua Bi Mwanahamisi Mkunda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini. Kabla ya uteuzi huo, Bi Mkunda aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Na pia amemteua Dr. Steven Isaac Mwakajumilo kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Bi Mariam Chaurembo atapangiwa kazi nyingine. Kwa upande wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri, Rais Samia amemteua ndugu Hassan Bakari Nyange kuwa mkurugenzi wa Mtwara TC. Na kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyange alikuwa dasi wilaya ya Namtumbo. Aidha, aliyekuwa mkurugenzi wa wilaya ya Mtwara TC Kanali Emmanuel Mwaigobeko atapangiwa kazi nyingine. Pia ametengua uteuzi wa Bitatu Saidi Isike mkurugenzi wa Mtwara DC na amemteua ndugu Abeidi Abeidi Kafunda kuwa mkurugenzi wa Mtwara DC. Na kabla ya uteuzi huu, ndugu Kafunda alikuwa mwanasheria katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Vilevile, Rais Samia amemteua ndugu Ruben Sixbert Jichabu kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ndugu Erika Yegela atapangiwa kazi nyingine. Na mwisho, katika upande wa katibu tawala wilaya amemteua ndugu Francis George Mgoloko kuwa katibu tawala wa wilaya ya Namtumbo, na kabla ya uteuzi huo ndugu Mgoloko alikuwa katibu tarafa Mswaki Kilindi Handeni. Katibu mkuu na makatibu tawala wa mikoa wataapishwa siku ya Jumanne saa 6 mchana Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa hii ni kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhra Yunus.
Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Big Star Online TV, basi unaweza kusubscribe baada ya kutazama video hii, lakini pia unaweza kushare taarifa hii na pia kukomenti kwa kile ambacho umesikia kwenye taarifa hii. Mimi ni Bahati Mlula, Big Star Online TV. Online.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.